Katika kipindi hiki cha robo ya kwanza, yaani Julai hadi Septemba, TAKUKURU mkoa wa Ruvuma imefanikiwa kuokoa fedha kiasi cha milioni 16,736,800 kwa kudhibiti vitendo vya rushwa, ambapo tuliwafikisha mahakamani watuhumiwa mbalimbali wakiwemo viongozi wa Majimaji AMCOS Tunduru na mzabuni aliyesambaza vifaa vya ujenzi katika hospitali ya Madaba kwa bei ya juu. Washtakiwa hawa wote walitiwa hatiani na mahakama iliwahukumu kulipa faini na jumla ya kiasi cha fedha milioni 13,986,800. Pia katika fedha hizo tulizoziokoa tulifanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi milioni 2,750,000. Fedha hizi ziliokolewa katika ufuatiliaji wa ujenzi wa jengo la dharura wilaya ya Tunduru, ambapo kulitokea ubadhirifu na kusababisha upotevu wa fedha hizi. Kwa hiyo TAKUKURU tulifanya ufuatiliaji na tumeweza kuokoa kiasi hicho cha fedha. Katika kutekeleza kazi zetu za TAKUKURU kwa miezi hii mitatu, tumefuatilia utekelezaji wa miradi ya maendeleo 18 yenye thamani ya bilioni 6,512,542,640. Ufuatiliaji huu umefanyika katika miradi ya ujenzi wa madarasa na vyoo katika shule mpya za msingi na sekondari pamoja na ujenzi wa jengo la mama na mtoto katika halmashauri ya wilaya ya Tunduru na halmashauri ya wilaya ya Nyasa kwa thamani ya milioni 440,600. Tulifuatilia ujenzi wa miundombinu ya maji kwa njia ya msukumo wa pampu katika halmashauri ya Madaba yenye thamani ya shilingi bilioni 1.1. Pia tulifuatilia ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami na matengenezo ya kawaida ya barabara ya lami katika halmashauri ya wilaya ya Songea, halmashauri ya wilaya ya Tunduru na halmashauri ya wilaya ya Namtumbo yenye thamani ya shilingi bilioni 4.9. Katika ufuatiliaji wa utekelezaji wa miradi hiyo, miradi miwili yenye thamani ya milioni 962,556,000 ilikutwa na mapungufu na hatua mbalimbali zilichukuliwa ili kuondoa mapungufu hayo.